Na sasa tuangazie Laela mkoani Rukwa, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameomba watu kujitokeza na kwenda kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unategemea kuanza kuanzia mwezi wa 11 mwaka huu.
Niwaombe sana, mwaka huu mwisho wa mwaka, mwezi wa 10 wa 11 kule, tunakwenda kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kuchagua viongozi wa mitaa na viongozi wa vitongoji. Niwaombe sana ndugu zangu, nendeni katuchagueni Chama cha Mapinduzi. Nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho chama kilichoweka serikali makini inayomimina maendeleo kwa Watanzania, inayomimina maendeleo kwa watu wa majimbo yote ya Tanzania. Unapozungumza maji, elimu, afya, umeme, kilimo na mambo mengine, ni Chama cha Mapinduzi. Naomba sana chagueni Chama cha Mapinduzi, tupite vizuri ili maendeleo yaje na mengine na mengine na mengine zaidi. Wengine waacheni bado waendelee kujifunza, bado ni wachanga, ni watoto wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo waachieni waendelee kujifunza, muda wao wa kuendesha dola ni bado kabisa kabisa kabisa.
Ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa mkoa huo, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake katika mkoa huo. Hii ni Ngasa TV, mimi naitwa Rami Ramsey.
Wetu wa jimbo hili na machifu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Kwela, zangu ni shukrani. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunijalia kufika leo hapa na kuonana nanyi. Lakini pili ni shukuru sana uongozi wa jimbo hili na eneo hili kwa kunipangia kuja kuonana nanyi baada ya kuweka jiwe la msingi kwenye shule nzuri sana kama inavyoonekana kwenye picha pale, shule ya wasichana ndani ya jimbo hili. Nimesema nije nionane nanyi. Najua kama mliniona ni siku nyingi sana toka tunapita kuomba kura, hatujaonana tena, lakini nashukuru Mungu leo nimekuja tuonane. Ndugu zangu, mambo yote ya maendeleo kwa jimbo lenu Mheshimiwa mbunge ameshayasema. Lakini pia katika ziara yangu nimefatana na mawaziri wengi sana. Mawaziri, naomba mtoke huku mbele, wananchi wakuoneni wote mliokuja na mimi. Hawa ndio mawaziri, ndio timu yangu, ndio jeshi langu. Asante hamasa, asante. Tulieni sasa, tulieni sasa. Sasa hawa ni nusu tu ya jeshi la mawaziri. Hapo nina waziri wa TAMISEMI ambaye mmemuona ameongea, atanyanyua mkono tumuone. Nina waziri wa maji, nina waziri wa ujenzi wa mabarabara na madaraja, nina waziri wa mambo ya ndani, polisi, magereza, uhamiaji na mengine. Nina waziri wa madini Mavunde, alafu anafuatiwa na waziri wa kilimo ndugu yetu Bashe. Nina waziri wa mali asili na utalii Angela Kairuki, lakini nina manaibu waziri wa afya yuko hapa na naibu waziri wa nishati yuko hapa. Sasa hawa ni nusu ya baraza la mawaziri, lakini nimefuatana nao na wengine wa elimu ya juu, teknolojia na sayansi, anasubiri kwenye mradi wake kule tukaufungue. Kwa hiyo na timu kubwa ya mawaziri, na kama mnavyowaona wote ni vijana wenzenu. Ni mawaziri vijana ambao kazi yao ni kwenda mbio kuleta maendeleo ndani ya Tanzania.
ikiwemo mkoa huu wa Rukwa, likiwemo jimbo hili la Kwela. Kwa mambo yote ambayo mbunge amesema yamefanyika hapa na yatakayofanyika hapa, ni kazi ya mawaziri hawa, wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Lakini nimefuatana nao ili kuona pale ambapo pana changamoto, pale ambapo mambo hayajatimia, basi wao wanachukua na wanakwenda kuyafanyia kazi. Mawaziri, asanteni sana, naomba mkakae. Sasa langu mimi sina la kuongeza kwenye shughuli za maendeleo, lakini nataka niseme tu kidogo kwamba tumepania kama alivyosema mbunge kuongeza au kuikuza sana sekta ya kilimo. Na katika kufanya hivyo, hapa ndani ya jimbo lenu, ndani ya Laela, serikali imejenga maghala ya kuhifadhia chakula, tukijua kwamba Laela ni wakulima wazuri sana, mnazalisha chakula kingi sana. Kwa tumejenga maghala ili chakula mnacholima serikali inunue na tukihifadhi pale ili tuweze kuendelea na shughuli za biashara ya kilimo. Lakini pia kulikuwa kuna swala la bei, ambapo nilipoingia Katavi nilikoanza ziara na hapa Rukwa, wakulima walililia bei. Nikasema kwa sababu ndo tunaanza msimu, basi kwa vijijini hapa tutakwenda kununua gunia kwa 60,000 na hii ni sawa na kilo moja kwa shilingi 600. Hiyo tunaanza msimu. Lakini kwa mijini tutanunua kwa 650. Tutaangalia hali inavyokwenda, hali ya NFRA, tukiona kuna haja ya kuongeza tutaongeza jinsi soko la kule tunakopeleka linavyoendelea. Sawa ndugu zangu. Jengine ni kuwaomba ili tuendelee na shughuli za maendeleo, maji yapatikane, huduma za afya zipatikane, elimu tuongeze mashule na mambo yote mengine, lazima tuwe na serikali makini inayowekwa na chama makini. Niwaombe sana, mwaka huu mwisho wa mwaka, mwezi wa 10 wa 11 kule, tunakwenda kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kuchagua viongozi wa mitaa na viongozi wa vitongoji. Niwaombe sana ndugu zangu, nendeni katuchagueni Chama cha Mapinduzi. Nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho chama kilichoweka serikali makini inayomimina maendeleo kwa Watanzania, inayomimina maendeleo kwa watu wa majimbo yote ya Tanzania. Unapozungumza maji, elimu, afya, umeme, kilimo na mambo mengine, ni Chama cha Mapinduzi. Naomba sana chagueni Chama cha Mapinduzi, tupite vizuri ili maendeleo yaje na mengine na mengine na mengine zaidi. Wengine waacheni bado waendelee kujifunza, bado ni wachanga, ni watoto wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo waachieni waendelee kujifunza, muda wao wa kuendesha dola ni bado kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kachagueni Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nawashukuru sana kwa zawadi mlizonipa. Mbunge ametaja hapa zawadi mlizonipa, nami na ujumbe wangu niliofuatana nao tunawashukuru sana. Tunajua watu wa Laela, watu wa jimbo hili la Kwela ni wakarimu mno, na ndio maana mmetoa zawadi kwa rais wenu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nami namuomba Mungu mbaki mmebarikiwa. Mungu awashushie neema nyingi sana, muweze kufanya kazi zenu na neema ya Mungu iwashukie. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana, asanteni sana. Asante sana.
Asante. Jamani, naomba tupunge.